Habari mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Mwanamke Talk, kipindi ambacho kimejidhatiti katika kutoa elimu hasa kwa watoto wa kike na wanawake juu ya maendeleo mbalimbali ya wanawake. Ni vitu gani ambavyo sisi kama wanawake na mabinti tunapaswa kuvipitia ama kuvifahamu ili tuweze kukua zaidi. Leo tunaye dada Victoria Mwanziva ambaye yeye ni mkuu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi wa UVCCM, kwa maana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyozungumza mwanzoni, tuko na dada Victoria ambaye ni kiongozi wa idara ya hamasa na chipukizi. Kuna wasichana, vijana ambao wamehamasika pengine ama wanatamani kushiriki katika nafasi mbalimbali za maamuzi, pengine wanatamani kuwa kama wewe. Ungetuelezea historia yako kwa ufupi. Dada Victoria ni nani? Ametoka wapi?
Nashukuru sana, asante sana kwa kututembelea hapa ofisi ndogo ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam. Kwa nafasi hii ulionipatia leo na kushukuru, na nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Victoria Mwanziva na kwa sasa ni mkuu wa idara ya hamasa na chipukizi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Unajua, ukimwambia mtu aseme safari yake sio rahisi kuanza kuelezea hatua zote, lakini kwa ufupi sana naweza nikasema ni mwanamke mdada ambaye nimekuwa nikijihusisha na masuala ya vijana na kijamii kwa miaka mingi sana, na naweza nikasema chipuo zaidi au chipuko zaidi lilianza tukiwa sekondari kupitia taasisi mbalimbali za vijana, clubs mbalimbali za co-curricular activities kwenye mashule yetu, na tulibahatika kuweza kuwa na haya makundi ya vijana ambayo sasa yakatuhamasisha kujihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii, ya kiuongozi, ya kisiasa kupitia mafunzo, kupitia kazi mbalimbali za kijamii tukiwa tunasoma. Kwa hiyo hiyo nikakuwa nayo, na nilivyoendelea sasa na masomo nikajikuta naendelea na hizi kazi za kijamii kama ambavyo wewe ulikuwa kwenye uongozi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea kwenye line hiyo hiyo kwa sababu ni kitu ambacho ulikipalilia kuanzia awali. Kwa hiyo vivyo hivyo nami kufika ngazi ya chuo ndo tukaingia sasa rasmi kwenye harakati mbalimbali za chama tukiwa chuoni. Kwa hiyo kushiriki mijadala, kuwakilisha vijana ndani na nje ya Tanzania kwenye midahalo mbalimbali, Umoja wa Afrika kupitia platform za Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika Mashariki. Na nikasonga mbele zaidi kimasomo na nikawa niko nchini China ambapo niliweza sasa kuwania sasa kugombea nafasi ya uongozi. Nikagombea kuwa makamu mwenyekiti wa shirikisho la Watanzania wote wanaosoma nchini China, na nilipita kwa kishindo, kura zilitosha kabisa. Naweza ukasema sasa ukiwa sekondari kushiriki hivi vitu vya vijana vinakusaidia nini? Vinakujenga ili pale ambapo unaenda sasa kwenye field tunasema unakuwa tayari una uzoefu, unakuwa una network na unakuwa una ufahamu mkubwa au uelewa mkubwa wa masuala mbalimbali ya vijana na jamii. Kwa hiyo kwa ufupi sana naweza nikasema hiyo ni safari yangu, na ningependa sana kuwasisitiza wadogo zangu haswa ambao wako sekondari na vyuo kushiriki sana kwenye taasisi za vijana, kushiriki katika kujijenga, kushiriki katika kupalilia ili kuweza kuchipua sasa kwenye anga mbalimbali wanazozipenda. Usiwe tu mtu wa kwenda nyumbani shule, hapana. Lazima ujichanganye na jamii, ujifunze na ujiongezee pia uwezo. Wanaitaga soft skills, sio zile tu za darasani peke yake. Kwa hiyo tulianzia huko na mwisho wa siku tukaingia kwenye chama kwa maana ya kuanza kwa kujitolea kabisa, kushiriki vitu mbalimbali vya chama. Taratibu taratibu unajikuta unasonga mbele katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo safari ilikuwa ni hivyo.
Okay, sasa ilikuwaje kujitolea kwenye chama mpaka leo kushika nafasi kama hii? Pengine labda umewahi kushiriki. Mimi binafsi nafahamu umegombea uchaguzi mkuu kwa nafasi ya vijana ya viti maalum.
Ndio.
Pengine utuelezee kwa ufupi hapo hiyo connection ya kutoka kusoma China kuwa na nafasi kubwa ya uongozi mpaka kuja kwenye chama.
Ndio. Nilipotoka China mwaka 2019 ambapo nilihitimu masomo yangu ya masters nchini China, nilishika nyadhifa mbili. Nilikuwa makamu mwenyekiti wa shirikisho TASAFIC kwa maana ya shirikisho la Watanzania wote China, lakini nilikuwa katibu wa uhamasishaji wa tawi la CCM la China. Kwa hiyo kwa upande wa vijana nilikuwa sehemu ya kujitolea kwa ajili ya chama, lakini kuanza kujitolea ni kwa kufanya tu vitu vya kueneza masuala ya chama, kuungana na wenzako ndani ya chama, kuungana na wenzako ndani ya itikadi, kujifunza zaidi juu ya kazi za chama na serikali. Kwa hiyo ni interest. Kwa hiyo tukajikuta tunafanya hivyo Tukiwa masomoni na tukiwa na majukumu mengi mengine nje ya masuala ya chama, lakini tuliweza kubalance. Kwa hiyo tulipotoka kule nikaachia nafasi hizo za umakamu mwenyekiti wa shirikisho letu na nafasi hiyo ya uhamasishaji. Kurudi Tanzania tukaendelea kufuatilia sasa matukio mbalimbali. Unaporudi unakuwa mwanachama sasa wa tawi lako, wa kata yako. Kwa hiyo unafuatilia matukio mbalimbali, unashiriki. Kuna darasa la itikadi tunaenda, kuna tukio la chama, kuna kitu fulani vijana wanahitajika, unaenda. Uwe mzito. Kukiwa kuna tukio lolote, uwe mwepesi kushiriki, uwe mwepesi kujifunza, haswa masuala haya ya itikadi, ili uweze kufahamu, sio tu uwe mwanachama wa kuvaa sare, lakini itikadi hujui, falsafa hujui. Kwa hiyo kuendelea kushiriki ndio kilikuwa chanzo cha kufikia pointi ya kuthubutu kugombea. Kwa hiyo katika kujaribu kushiriki, matokeo ya uchaguzi tunayafahamu. Kuna kupita na kuna kujifunza. Tunajifunza. Kwa hiyo tukaendelea kushiriki hata baada ya kutokuvuka nafasi fulani. Sisi hapa tulikuwa open kabisa, tukashiriki uchaguzi, tulikuwa active sana, mabinti wengi sana.
Okay, kwa hiyo kikubwa nilichokinotice hapo ni kwamba hata kama utakosa nafasi ni vizuri kuendelea kujitolea na sio kukata tamaa kusema mimi natoka nje.
Kabisa.
Sasa mwaka huu kuna uchaguzi, tunafahamu uchaguzi wa ndani ya chama. Pengine kwa mtu ambaye anataka kugombea, ni nafasi gani ambazo zipo ambazo kijana na mwanamke anaweza kuzigombea?
Ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kiujumla, kuna nafasi nyingi sana za kugombea, lakini pia kuna nafasi za kuteuliwa au kupendekezwa kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuthubutu na kujitokeza kwa wingi. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameshasisitiza sana juu ya ushiriki wa vijana kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo kwake ni kipaumbele kuona vijana wanashiriki. Na katika vijana kuna vijana wa kike na wa kiume. Sasa haswa haswa kwa vijana wa kike bado tunahitaji mwamko mkubwa zaidi kujitokeza kwa wingi kwenye kuwania nafasi mbalimbali. Tusiogope fomu, tusiogope kujitokeza, tusiogope kuwania nafasi, hata zile ambazo tunaona kabisa hizi labda zina ugumu. Tunasema zina ugumu kwa sababu ya ukubwa wake. Nafasi kubwa sio rahisi kuipata, lakini usiwe na uoga, lazima ujitokeze mbele. Hakuna mtu kwamba huyu ameandikiwa kwamba huyu ndo nafasi yake ndo hii milele. Hakuna. Unaweza kuwa una kipaji chako, lakini sasa nani atakitambua kama usipojitokeza mbele? Kwa hiyo nafasi hizi zipo kuanzia ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya, mikoa na taifa. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajipime na ajitathmini, na ushiriki wake ndio utakaoonyesha sasa uwezo wake wa kwenda kwenye nafasi fulani. Lazima utambulike kwenye ngazi mbalimbali hizo unazoenda kugombea. Mimi kwa kweli simtegemei mtu ambaye hajawahi kushiriki hata kikao kimoja, afahamu kitu chochote kuhusu chama, hana labda kadi ya wanachama, hajatimiza vile vigezo vya kuwa kiongozi au hata kuwa mwanachama. Leo unaenda kuchukua fomu kubwa. Tungeanza kwanza na kujidhatiti kuwa wanachama sahihi, kuwa vizuri kwenye vigezo vyetu tunavyopaswa kuwa navyo.
Hapo kwenye vigezo. Sasa hivyo vigezo ni vigezo gani?
Kwanza kabisa unapaswa uwe mwanachama wa chama husika. Mimi uzuri tunaenda na kanuni. Hapa tuna kanuni yetu, kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hii kanuni ndio inayotuongoza. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kujua sera na itikadi, na mojawapo ya namna ya kujifunza na kutambua mwenendo wa chama na mfumo wake ni kupitia kanuni hizi. Sasa hapa kuna kanuni ya 16 inaainisha sifa za kiongozi, imeelezea kwa urefu wake sana. Lakini tukija hapa kwenye kanuni ya 16(1) ni awe, ili mtu aweze kutimiza masharti ya kuwania nafasi mbalimbali, awe mwanachama wa Umoja wa Vijana. Na kuna kanuni hapa ya 16(6) yenyewe inasema katika kipindi chake cha uongozi awe na umri usiopungua miaka 15 na usiozidi miaka 35. Kwa hiyo kwa zile nafasi za kuwania, kwa mfano uwenyekiti, unapaswa kuwa na kigezo hichi cha umri kwa kwetu sisi Umoja wa Vijana.
Ama nimeona hapo umesema katika kipindi chake cha uongozi
Awe kati ya miaka 15 na usiozidi 35.
mpaka
Lakini kwenye kuchukua fomu kuna nafasi mbalimbali zinaainisha kwamba mwisho au ukomo wa kugombea ndani ya Umoja wa Vijana ni miaka 30.
30. Ili ukiwa katika ule uongozi ambao ndo miaka 5 ndo unakuwa umefika 35.
Ndio, ndio hicho kigezo.
Sawa. Kwa hiyo ina maana kigezo inabidi uwe 30 kushuka chini.
Kushuka chini. Kushuka chini isiwe chini ya 15. Ila kikubwa naona cha kwanza ni cha kuwa mwanachama, uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, uwe na ile ari ya kuhudumia wenzako. Uongozi ni huduma, uongozi ni kujitolea, uongozi ni kujitoa, uongozi ni ubunifu. Kwa hiyo uangalie hivyo vigezo mbalimbali ulivyonavyo katika kuhudumia wenzako. Uongozi ni huduma kwa wenzako. Kwa hiyo kama unawiwa Na unaona kabisa una huo mvuto wa kujitolea kwa wenzako, unaenda unajaribu.
Sawa, tumesikia vigezo. Mara nyingi huwa hatusikii changamoto. Mara nyingi tunakutana nao wanatuhamasisha tugombea, jitokeze, ingia, chukua fomu. Lakini tunatamani sisi kama wasichana wanawake kufahamu ni changamoto gani ambazo tutakutana nazo. Pengine tukiwa tumejiandaa kukutana na changamoto, tukikutana nazo hatushtuki ama haturudi nyuma.
Sawa sawa.
Wewe kwa uzoefu wako wa muda mrefu, kwa ulivyotuelezea historia yako, ni changamoto gani ambazo binti ama msichana anapoenda kugombea anaweza kukutana nazo?
Changamoto katika kitu chochote maishani lazima ziwepo. Katika kupata kitu fulani, katika kazi, katika mazingira mbalimbali utakutana na changamoto. Haswa ukiwa msichana utakutana na changamoto nyingi. Lakini kitu cha kwanza unachopaswa kutambua ni kwamba katika changamoto hizo usije ukaruhusu mtu kukuvunjia heshima yako, usije ukaruhusu mtu kukudhulumu haki yako, usije ukaruhusu mtu kukuogopesha au kukutisha au kukuonyesha kwamba hustahili au hufai. Usije ukaruhusu hicho kitu. Na zaidi usije ukaruhusu mtu avunje sheria ya nchi hii. Kwa hiyo katika changamoto hizo tuzingatie hayo. Kwa hiyo unapoona mtu anataka kutoka kwenye hiyo mipaka, utambue kwamba hii sio changamoto, huyu mtu anataka kukukwamisha. Kwa hiyo usikubali kukwamisha kama msichana, lakini usije ukaruhusu mtu akuvunjie heshima yako kwa kitu ambacho hana guarantee nacho. Hizi nafasi hakuna mtu mwenye dhamana nazo. Unaweza kukuta mtu labda anajaribu kukuonyesha kwamba yeye ndo ameshikilia nafasi fulani ili aweze labda kukurubuni. Usikubali kurubuniwa kama mwanamke, si tu katika siasa bali katika nyanja yoyote ile. Kwa hiyo tusimame imara, tuwe na misimamo, tujiamini, tujiheshimu, tunachojua kwamba tunachoenda kukipigania. Kwa hiyo usije ukarudi nyuma kwa kuogopa changamoto. Lakini tukirudi kwenye maandalizi, lazima ujidhatiti, uwe imara. Na unapokuwa imara, umejidhatiti na vitu vyako, unajua kabisa hapa nimevipangilia vizuri, hakuna kukuyumbisha. Kuyumbishwa kunatokana na hofu. Kwa hiyo epukana na hiyo hofu kwa maandalizi mazuri ya awali, ili uweze kujua kwamba unapofika sasa wakati wa kuvuta fomu umejiandaa na unajiamini. Tusimame pia na Mwenyezi Mungu, tusimame na imani na tusonge mbele katika kuwania nafasi mbalimbali bila kurudishwa nyuma, bila kuyumbishwa. Na hata kiongozi wetu wa jumuiya, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Kenan Kihongosi, alizungumza na anaendelea kusisitiza mara kwa mara, vijana tujitokeze, tusiogope, tusiwe na hofu ya kurudishwa nyuma, tuwe na ngozi ngumu tunaposonga mbele, ila tuwe tayari kuhudumia wenzetu. Kuwania nafasi ni kitu kimoja, lakini unapopata hiyo nafasi unaenda kufanya nayo nini? Kwa hiyo tusiwe na lengo la kuhamasisha tu watu wakachukue tu fomu, basi kweli wawe na uwe moyo wa kutumikia wenzao.
Dada Victoria, tumesikia umezungumza vizuri sana kwamba changamoto mwisho wa siku zipo tu, lakini cha kwanza ni ile unatakiwa kuwa na lengo kwamba mimi ni msimamo wangu ni kugombea, na umezungumza vizuri kwamba pamoja na kwamba kuna changamoto ambazo tunapambana nazo, lakini zile ambazo zinaenda kutoa labda utu wetu, kuvunja sheria ya nchi, tunapaswa kuziepuka kabisa. Na nimependa zaidi ulivyozungumza kwamba changamoto nyingi, lakini cha kwanza ni lazima wewe mwenyewe ujiimarishe, na ujiimarishe kwa kufahamu taratibu ni zipi, lakini kujifunza. Nimependa sana. Lakini changamoto ambayo vijana wengi wanakuwa wakizungumza ni fedha, kwamba hizi taratibu zinahitaji pesa nyingi sana, na kikubwa hata kwenye uchaguzi kama hizi, pengine kwenye kwanza kwenye ule mchakato wa kwanza ambao ni wa kuchukua fomu, pengine nyinyi utaratibu wenu ukoje? Mtu anapotaka kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali anapaswa kuwa na shilingi ngapi?
Ndani ya chama hakuna gharama za fomu, kwa maana ya fomu hizo zinatolewa bure kwa wanachama wote kwa nafasi mbalimbali, kuanzia tawi, kata, wilaya, mkoa mpaka nafasi za kitaifa. Chama kinagharamia, tofauti na zile gharama za uchaguzi wa kitaifa wa uwakilishi wa wananchi, zile zinakuwa zina gharama zake kutokana na neki inavyoratibu na chama kinavyoratibu gharama za fomu. Kwa mfano udiwani, ubunge, tukija kwenye uraisi kunakuwa kuna gharama fulani ambazo unakuwa unachangia chama. Lakini kwa uchaguzi huu wa ndani ya chama fomu ni bure, na zaidi vijana tunasisitizwa sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesisitiza sana vijana kujitokeza kwa wingi, mabinti kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali ndani ya chama na jumuiya zake zote.
Kwa hiyo tumesikia vizuri kabisa kwamba kumbe katika huu uchaguzi ambao wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya uchaguzi wa ndani ya chama, kuanzia ngazi ya tawi, kwa maana ya shina, tawi, nafasi za wilaya, mkoa mpaka taifa, hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo huu ni wakati wako wewe kama binti, mwanamke, msichana. Muhimu ni kutazama tu vigezo ambavyo tayari dada Victoria alivizungumza vizuri. Tujitokeze, tugombee hizi nafasi, kwa sababu hizi nafasi ndizo zinazotengeneza nafasi nzuri ya kesho na kesho kutwa kuweza kuhudumu, kuonyesha uwezo, lakini pia kuingia katika hiyo mitanange mikubwa kwa maana ya nafasi za uwakilishi. Labda swali langu la mwisho dada Victoria, tukupe nafasi ya dakika isiyozidi moja kuzungumza na wanawake wa Tanzania kuhusiana na swala zima la ushiriki wao kwenye uchaguzi.
Nashukuru sana kwa kusema juu ya ushiriki wa mabinti kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya kujipambanua kama msichana ndani ya jamii ya Kitanzania. Ningependa sana kuwasisitiza mabinti kujitokeza kwa wingi, kujiimarisha, kujinoa, kujifunza. Uwe mbele katika kufuatilia fursa zitakazo kujenga. Mimi naweza nikatoa tena mfano wangu juu ya ufuatiliaji wa fursa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, midahalo, makongamano, mafunzo. Usijiweke nyuma, jitokeze mbele, ungana na wenzako, shiriki ili uweze kujipambanua, kujijenga, kujiinua kama binti na kuweza kuinua jamii yako. Unapojitokeza na kushiriki kwenye taasisi hizi mbalimbali, unapokuwa makini kwenye masomo yako, kwa mfano kama uko shule, kama uko kwenye biashara, kama uko kwenye kazi, hakikisha unajituma ili kuweza kuleta tija kwa taifa letu la Tanzania kokote pale ulipo katika nyanja yoyote ile, na tuweze kuinua taifa letu na jamii yetu kwa juhudi zetu binafsi kwa ajili ya wengine.